Baadhi ya wanafunzi wanadhalilishana wao kwa wao na walimu wanafumbia macho hivi vitendo kwa sababu wanaona aibu kwa skuli yao, labda watakwenda kufungiwa. Niombe sana kwa Wizara ya Elimu, tukigundua skuli kama hizi, wala tusiangalie sisi anachangia nini, tuangalie sisi anatuharibia nini kwenye taifa letu, tumchukulie hatua. Na hili liko kwa mrajisi mwenyewe wa Baraza la Elimu. Niombe sana skuli kama hizi tusizifumbie macho. Na hivi kuna vikambi kambi Mtwara, unakuta ndo kwanza mtoto anaingia form 5 anaanza kuambiwa kae kambi, kuna pahala maalum kwa kambi. Niombe hizi kambi, wale waziri wa elimu nilimsikia akizitolea maelekezo, basi niendelee kuomba hizi kambi kama tunaziruhusu, tuzipeni vibali maalum na tuzitambue. Mkesha kuzipa, na naomba mtushirikishe na sisi wizara yetu, ili maafisa wetu wapite kwenda kuzikagua, kwa sababu ikifika ule muda wa hasara, kuna hasara kweli kweli. Mzazi anategemea mwanawe yupo kwenye kambi anasoma, lakini kumbe mwanawe anakula bata tena isivyo sahihi. Kwa hili niombe sana kwa Wizara ya Elimu tuendelee kushirikiana, lakini pia niombe pia wadau wote, kama ambavyo tunaendelea kushirikiana, tushirikiane, jeshi la polisi, DPP, wadau na taasisi zote ambazo zinapinga na kusimamia harakati hizi, tuendelee kushirikiana na serikali katika mapambano haya. Sasa basi, ili hiyo miaka 5 itimie vizuri, lazima ikifika Oktoba tukapigie kura, au sio? Ndivyo sivyo? Sasa ili upige kura lazima ufanyeje? Ukajiandikishe, au sio? Kila aliyetimiza umri wa miaka 18 akajiandikishe kwenye daftari la mpiga kura.
Miezi 3 iliyopita tulipokea kesi ya mauaji. Mtoto wa miaka 6 amefanyiwa ukatili, amefanyiwa ubakaji na kufariki. Kwa hivyo ni lazima watoto tuwe makini. Unapoona una mwenzio mko karibu, mnaishi pamoja, wakati wa kuondoka fatana na mwenzio. Usikubali kuzunguka peke yako peke yako. Wakati mwingine watu wanapata nafasi kubwa ya kufanya ukatili kwa sababu tu uko peke yako. Lakini na wazazi tuache kazi ya kuwapeleka watoto wetu skuli za mbali. Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein amejenga skuli nyingi, kila eneo kuna skuli. Leo mtoto anakaa Bububu anapelekwa skuli ya Darajani, wakati Bububu skuli ipo. Kama unataka za serikali skuli zipo, kama unataka skuli za kulipia Bububu skuli zipo. Hakuna sababu ya kumpeleka, lazima mwanao asome mjini. Mjini waachie wenyewe wako mjini mjini. Tunapinga vikali kuona mtoto anakaa mjini anasoma skuli ya Darajani. Skuli maeneo ya huku ziko nyingi, kwa nini upeleke Darajani? Na ndio maana inafika saa 1 usiku mtoto hajarudi kwao, kila daladala anayopanda anatolewa. Mtoto anaingia kwao saa 2 usiku. Tunalaumu makonda, tunailaumu serikali, au ujilaumu wewe mwenyewe mama mzazi kumchukua mwanao kumpeleka skuli. Serikali inapinga vikali vitendo vya ukatili na udhalilishaji, na Mheshimiwa Rais wetu amekuwa kinara wa kupinga vitendo vya ukatili na udhalilishaji. Lakini tutambue ukatili unafanyika eneo lolote. Unapompeleka mtoto skuli ya mbali, unasababisha mtoto wako afanyiwe vitendo viovu.
Kazi nyingine zinazofanywa na Baraza la Elimu ni kusimamia na kufuatilia nidhamu za wanafunzi, kufuatilia kesi za udhalilishaji na ukatili wa kijinsia maskulini. Afisi pia inashughulikia watoto wa kike ambao wamepata kadhi ya ujauzito wakiwa katika skuli kwenye elimu yao ya lazima. Kufuatilia kesi za wanafunzi waliopata ujauzito, Na ndoa ili kukubali kuendelea na masomo yao baada ya kujifungua. Aidha, afisi inawajengea uwezo wanafunzi kwa kutoa elimu katika umri mdogo na kutilia mkazo katika masomo hayo hasa kwa ngazi ya elimu ya lazima.
Mwito wangu kwa vijana, msikubali kudhalilishwa, na mkidhalilishwa mtoe ripoti. Walimu wenu na kwenye skuli zenu tutaweka namba ambazo mraji sikazizungumza hapa. Ukihisi unadhalilishwa nyumbani au skuli, piga simu. Ukipiga simu, serikali itafanya kazi. Tukishirikiana kwa pamoja, tutapunguza na ikiwezekana tutaondosha vitendo vya udhalilishaji. Tunatoa wito kwa jamii kuwalinda watoto wetu muda wote, wakiwa nyumbani, wakiwa skuli, wakiwa kwenye sherehe na mazingira yote kwa ujumla.